Tunakuja watu yani
Shida ilikuwa wapi leo mpaka mmepoteza dhidi ya mtani wenu?
mambo mengi tu, mambo mengi tu, mambo mengi. Timu ipo, lakini kuna vitu natakiwa fumue, lazima watu tuwekeze kwa mpira, lazima tuweke hela jamani.
Hamjaweka hela.
Alau si hatuwezi kwa mechi sita mfululizo kwa kweli. Hizi ni dharau. Tufanye kweli, tusajili watu. Ni mpira ni hela. Ekeni watu. Mnamwona Mpanzu ana peke yake tu pale mbele. Timu ukiangalia kutoka nyuma hadi kati, timu inacheza vizuri. Mbele na watu wanaruka ruka tu. Unakuta wanachukua huku mpira wanaregesha huku. Hizi ni dharau kiukweli. Kama mtu kweli, kama kweli wanasema tunaumia, lazima viongozi wajitathmini. Wajitathmini, wajitathmini kweli kweli, walete watu wafanye kazi. Sema huu mwaka msimu unaisha, hatuna kombe pia. Tumekuwa mwaka wetu mafanikio bila makombe, hakuna mafanikio.
Kwa hiyo ni dhahiri sasa hivi matatizo yapo katika timu yenu, sio waamuzi tena.
Unajua nikuelekeze kitu. Mpira hata ukiangalia waamuzi wako nomo, umeelewa? Lakini hata penalty mimi nimeiona penalty, lakini nitaenda kuiangalia vizuri. Kuone nini? Maana uwanjani nikikupita tukio limekupita. Lakini ukiangalia tunaenda tunaruhusu goli tena la pili. Dabi wamekuja wametuambia dabi hajatangaza kama ipo, hamna, wameficha, hajatutangazia, wanakuja tunakurupuka. Basi kama ndio surprise gani jamani?
Kwa hiyo ni
Tunakuja tunaruhusiana goli mbili tena jamani kweli.
dhahiri viongozi wamewahujumu katika hili.
Viongozi hawajatuhujumu, umeelewa? Ila viongozi lazima sasa lazima wajitathmini. Tunakataa dabi, tunakuja tunafungwa tena.
Mnakuja kutudhalilisha.
Kwa hiyo wasingeleta timu.
Mnaleta timu mnakuja kutudhalilisha.
Timu lazima ije, sisi mpira ndio kila kitu.
Huu ni udhalilishaji. Kwa nini mmeleta timu?
Shukrani sana.
Huu ni udhalilishaji wa hali ya juu. Kila siku sisi na Yanga nini? Mara sita tunafungwa na huyu mbu. Inauma, inauma. Sisi tunatoa na inauma braza. Kwa nini wameleta timu? Hatuna mshikamano Simba. Hatuna mshikamano wowote. Tunaumia sisi. Tunaumia sisi. Tunakwama wapi? Viongozi ni fitna. Mpira wa sasa hivi umekuwa wachezaji hawajitumi. Wachezaji hawajitumi. Mtu unamwona kabisa. Angalia tofauti kwa binadamu. Tunaumia sisi. Viongozi.